Wote tunafahamu kuhusiana na weekendi jinsi ambavyo mambo yatakwenda, mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga ambao unapigwa sasa rasmi mara baada ya kusubiriwa kwa muda kidogo na masuala mengine ambayo yaliweza kuweza kutokea tunakumbuka, ila mchezo rasmi sasa unapigwa kama kawaida kwenye dimba la Mkapa. Maandalizi yako vizuri kwa sababu tambo kama kawaida pande zote mbili, hawa wanatamba, hawa pia wanazungumza la kwao, kila mmoja anamtambia mwenzake kuweza kuchukua ushindi. Bodi ya ligi bwana ndio ambao wanasimamia mambo yote haya. Sasa tamani pia kuweza kujua kutoka kwa CEO wa bodi ya ligi, namzungumzia Bwana Almas Kasongo ambaye atasikika hapa akieleza kuhusiana na namna ambavyo pia wamejiandaa au kwa kifupi maandalizi jinsi ya yalivyo mpaka hivi sasa, na hii ni kwa sababu ya kile ambacho kilitokea mara ya mwisho kuahirishwa kwa mchezo au mchezo kutokupigwa. Sasa pia watu wana wasiwasi pengine huenda kuna chochote kinaweza kikatokea au kuna jambo linaweza likatokea. Sasa tutafahamu kupitia kwenye taarifa hii na Almas Kasongo ambaye ni CEO wa bodi ya ligi. Karibu kwa kusubscribe, utakuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali popote pale ambapo utakuwepo. Kisha na rafiki yako poa fresh tu mpango mzima, na yeye atakuwa miongoni mwa watu ambao wanafahamu kila ambacho kinaendelea. Mimi nipo tayari kukufahamisha yote ambayo yamejitokeza kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa lile pambano la watani wa jadi lilokuwa likisubiriwa sana au lililokuwa linasubiriwa na baadhi ya mashabiki hapa nyumbani nchini Tanzania. Watani wa jadi nafikiri tunafahamu shughuli yake ambavyo huwa inakuwa. Shughuli huwa sio ndogo, shughuli inakuwaga kubwa. Huwa haijalishi kwamba mchezo uliopita au matokeo ya michezo iliyopita, ila siku hiyo huwa lazima kiwake, na hicho ndicho ambacho kinaenda kuweza kufanyika juma hili au weekend hii, Yanga Simba au Simba dhidi ya Yanga. Almas Kasongo bwana ni CEO wa bodi ya ligi. Tunataka kufahamu pia kwa namna ambavyo wamejiandaa, maandalizi yako vipi vipi, na ule wasiwasi ambao pia baadhi ya mashabiki wadau wa soka wana wasiwasi nao pengine au kuna jambo au mambo yao walishaweza kuweka vizuri, kila kitu kiko vipi? Basi tupate wasaa tumsikilize Bwana Almas Kasongo bwana.
Shukuru. Nikianza na la maandalizi, maandalizi almost 100% tuko vizuri. Eneo la kiutawala tuko vizuri, eneo la kiufundi tuko vizuri, lakini eneo la mchezo wenyewe kwa ujumla wake, leo tulikuwa na kikao cha kamati ya ulinzi na usalama ya uwanja wa Taifa. Tumeweza kuongea mengi, kujadiliana mengi kuelekea katika huo mchezo. Ni tukio kubwa, ni tukio la taifa, ni tukio ambalo hata nchi za jirani na Afrika kwa ujumla ni tukio ambalo pia wanatamani kuwa sehemu ya hilo tukio. Kwa hiyo tumezungumza mambo mengi na tumejitayarisha kuelekea kwenye hilo tukio kwa mazingatio ya ukubwa wa tukio lenyewe.
Naam.
Tukirudi kwenye taarifa ambayo tumeitoa, tutakumbuka katika mchezo uliokuwa umeahirishwa ziliuzwa tiketi jumla ya tiketi ya 43,947 kama nitakuwa sijakosea. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba zilikuwa zimebaki tiketi hizo 13,782, na kama utakumbuka vizuri, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa aliweza kuielekeza TFF kwamba wale wote ambao waliweza kukata tiketi zao, waliweza kulipia tiketi zao katika ule mchezo, basi katika mchezo utakaopangwa tarehe nyingine itabidi waingie kwa tiketi hizo ambazo walikuwa wamekata. Kwa unaweza ukaona tangazo letu limejielekeza katika tiketi zilizobaki, katika tiketi zilizobaki, na tiketi zilizobaki ndio hizo tiketi 13,782, na unaweza ukaona mgawanyiko wake ni kama ifuatavyo. Kuna tiketi za viti vya machungwa rangi ya orange, tiketi zilikuwa zimebaki 11,280. Kuna tiketi za mzunguko zimebaki 2,218. Kuna tiketi za VIP B zimebaki 284. Tiketi za VIP A zote ziliisha.
Naam.
Tiketi za VIP zote ziliisha. Kwa hiyo kwa mazingatio Hayo tuliona ni vizuri tukaliweka bayana ili wapenda mpira, ili mashabiki, kwa wale ambao walikuwa hawakuwa sehemu ya mchezo ule uliopita, basi waweze kupata fursa ya kununua tiketi zao mapema ili hiyo siku ya tarehe 3 mwezi wa 7 basi waweze kushuhudia pambano hilo la kukata na shoka baina ya dabi ya Kariakoo.
Zoezi lenyewe la uuzaji wa tiketi kwa ajili ya mechi hii limeanza.
Zoezi limeanza kwa maana ya ununuzi wa tiketi kwa mtandao, kwa maana ya mitandao ile ya simu limeanza leo, na kwa mawakala wote limeanza leo, lakini zoezi la tiketi la kuuza kwenye vituo vile tulivyozoeleka litaanza rasmi kesho asubuhi saa 2.
Na waamuzi watakaochezesha mchezo huu ni waamuzi wale wale wa mechi ambayo iliahirishwa ama kutakuwa kuna mabadiliko?
Sasa hilo siwezi nikalizungumza leo kwa sababu sijawasiliana na kamati ya waamuzi, lakini kamati ya waamuzi wametuahidi mpaka itakapofika kesho watakuwa wapo tayari kutuambia ni nani watakuwa waamuzi katika huo mchezo. Kwa hiyo naomba tufanye subira. Nafikiri kamati ya waamuzi walikuwa wanamalizia kuona jinsi gani ambavyo waamuzi watakaochezesha huo mchezo wanatufahamisha, na mara watakapotufahamisha basi tutawatangaza kwa umma ili waweze kujua ni waamuzi gani wameweza kupata hilo jukumu la kuweza kusimamia hizo sheria 17 katika huo mchezo wa tarehe 3.
Naam.
Ni Almas Kasongo, CEO wa bodi ya ligi, na umemsikia kile ambacho amekizungumza au yale ambayo ameyaeleza kuhusiana na maandalizi ya mchezo kwa ujumla na kile ambacho watu wakitarajie. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wamejipanga au maandalizi yako vizuri kuelekea kwenye mchezo siku ya kesho. Pia tumeona kwenye vilabu hivi kwa maana ya Simba pamoja na Yanga, wao pia wamekuwa wakieleza kwa namna ambavyo wamejipanga au kwa jinsi ambavyo maandalizi yalivyo mpaka sasa hivi, na baadhi ya wachezaji pia ambao wameanza kutajwa kwamba wanaweza kukosekana, ila wengine wanatajwa kuweza kurejea mara baada ya kukosekana kwa baadhi ya michezo. Kwa hiyo mchezo ambao huwa unawavutia watu wengi sana au mashabiki wengi sana ambao huwa wanajitokeza kwa ajili ya kuweza kushuhudia pambano. Mchezo wa mzunguko wa pili, wanaenda kukutana vigogo wa Kariakoo. Tusubirie tuone jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Wananchi wenyewe wanasema mnyama mapema tu atakufa pale kwa Mkapa. Alafu wenyewe Msimbazi wanasema bwana ubingwa ndo anauchukulia siku hiyo hapo. Alafu baada ya hapo wakauliza kwamba utakuwa ni ubingwa wa ngapi mfululizo. Nafikiri utakuwa ni ubingwa wa 4 mfululizo. Hawajamwachia mtu mwingine yote kuweza kuchukua. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Karibu sana. Hapa ni Voice Kitaa TV. Andike, mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Na kukumbusha pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha kupitia hapa.